Haya, tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada.
Mwanadada
Nimeambiwa anaitwa Nancy eh?
Nancy.
Kwa hivyo wacha tumpigie atueleze nini ilitokea, kwa sababu anasema 4 days ago walikosana na mume wake ambaye alimpiga na akaondoka, na anasema angependa kurejesha uhusiano. Kwa hivyo naomba Nancy, hebu shika simu yetu tuongee.
Hello.
Nancy, habari gani?
Mzuri.
Unataka kurudiana na huyo jamaa ama umekuja kumshtaki hapa Radio Jambo?
Ni vile nataka tu turudiane juu hata aliniacha kwao, niko kwao na yako Bungoma.
Oh, kwa hivyo alitoka kwenyu kwao akaenda kwingine
Huwa anafanya huko kazi lakini alikuja tu na tena akaenda. Huwa anafanya kazi Bungoma lakini mimi niko kwao.
huko nyumbani.
Niko kwao nyumbani kwao.
Na ebu zima radio hapo kando kwanza, kwa sababu nasikia umeweka radio juu. Zima radio kwanza, italeta shida wakati tunafanya mazungumzo. Zima.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Aya. Mwanadada badala ya kuzima radio amezima simu.
Simu.
Haya, wacha nimpigie tena, itabidi nimpigie tena. Ehe.
Please enter your complete PIN number.
Kwa sababu najua ukiweka radio kutakuwa na shida ya mawasiliano. Kwa hivyo wacha nimpigie tena. Amezima simu yake ama amekata simu.
Hello.
Hey, Nancy, yani nakwambia uzime radio, wewe unakata simu jamani.
Nilizima ni venye redio ilikuwa kwa simu.
Ah, okay, naelewa. Kwa hivyo sasa unasema mlikosania nini by the way?
Unajua kuna watoto wenye mke mwenzangu aliwaacha, sasa nimekuwa nikikaa nao. Sasa andi yao mama yao alimpigia simu, watoto wakamwomba vitabu, na nikaambia andi yao kama amekubali kusaidia watoto, mwambie asaidie vitu zingine na mimi nisaidie vitu zingine. Alafu kisha wakapigia dada yake akampigia simu. Wakati walimpigia simu akampigia simu, sasa mimi sijua alimwambiaje. Sasa siku mbili zikaisha, mimi nikampigia simu nikamuuliza watoto watakulaje? Hakunijibu. Nikapiga simu mara tatu hakushika, ya nne akazima. Sasa mimi nikakasirika, nikamtumia message. Sasa wakati nilimtumia message ya matusi, ndiye alikuja usiku sasa na akanipiga na kuondoka nao watoto.
Akatoka na okay, wewe ni mke wa pili. Okay, kwa hivyo akatoka na watoto wa mke wa kwanza.
Hao wawili na mimi akaniacha na mwenye nimezaa na yeye mmoja.
Oh, uko na mtoto mmoja na yeye. Okay. Kwa hivyo vile aliondoka hajarudi kutoka aondoke.
Hajarudi but huwa anaomba msamaha. Hata nikamwambia kama anataka mimi nimsamehe aambie mama kwanza, na akaomba mama msamaha, but anaomba msamaha anasema atakuja lakini hakuji.
Na huyu mke wa kwanza yuko wapi?
Ako Eldoret.
Okay, bado ako na yeye ama waliachana?
Waliachana.
Oh, waliachana.
Juu hata mimi ndio nimekuwa nikikaa na hao watoto.
Hao watoto wa mke wa kwanza. Na hujaonesha madhara yote, umekuwa ukiwashughulikia.
Watoto mimi nilikuwa nakaa tu nao. But sasa mimi sijajua makosa yenye ilifanya akanipiga, sijui ni kumtusi, sijui ndio nataka sasa aseme kama ni kusameana tusameane.
Ulimtusi vibaya sana.
Nilimtusi, nilimtumia tu message nikamtusi.
Ni matusi ambayo huwezi sema hewani eh? Okay.
Matusi bana, matusi.
Matusi huwa inaleta shida. Haya, kwa hivyo ungependa tumpigie ili muongee na muone kama mtaweza kurudiana eh? Hata ingawa mjaachana, ni vile tu labda hajarudi nyumbani, alienda na watoto eh? Okay. Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute.
Sawa.
Haya, usikate simu.
Do.
Matusi, kwanza matusi ya mwanamke sasa zingine.
Eh?
Haya, inaweza kufanya hata uhame hii dunia.
Eh?
Mwanamke akikutusi ile proper kupitia SMS.
Eh? Yes.
Hey, mle.
Eh?
Haya, namtafuta Bwana Juma. Bwana Juma akiwa maeneo ya Bungoma. Tusikie anasemaje
Please enter your complete PIN number.
na tuone kama wataweza kupatana. Na hii ni kama utakujaje unachukua watoto wawili alafu unaacha mmoja jamani, na wote ni watoto wako.
Hiyo ni balaa.
Unajua hapo hiyo pia imenishangaza kidogo na huyu jamaa. Hata kama umekosana na mama watoto. Sasa huyu mtoto mdogo atasikiaje? We Juma, Habari gani?
Salama sana.
Umeamka poa?
Mamka poa.
Sasa tumepata SMS hapa Radio Jambo, Bwana Juma.
Yes.
Mke wako anasema wewe umekuja ukachukua watoto wawili umeacha mmoja. Kwa nini? Mbona unacheka?
Okay.
Mbona unacheka? Wewe unagawa watoto jamani, unagawa watoto, unagawanisha, unatenganisha watoto namna gani?
Haya, kuna mambo. Yes, sasa kuna mambo ilitokea tu hivi majuzi. Niko na watoto wawili ambapo tuliachana mke wa kwanza.
Kweli?
Nikakuja nikachukua huyu wa pili. Sasa juzi yule wa kwanza akapigia watoto wake simu kuongea nao. Kuongea nao sasa mimi sikujua kama amewapigia simu, alipigia ndio akaongea nao. Mimi sikufahamu kama ameongea na watoto wake. Sasa huyu akaanza kunitusi mimi, ati oh sijui nini, mambo mengi tu, nikashindwa. Kwani mimi simu yangu haikutumika kupiga pale, mama yao ndiye aliwapigia simu. Shida ilitokea tu hapo. Hata mkimpigia simu, mimi naona napenda kusikiza patanisho, nimesikia tu yote. Sasa mkisoma hiyo message, nilijua tu niende ametuma hiyo message.
Haya, yuko hapa, yuko hapa, unaweza ongea naye. We Nancy. Hello Nancy.
Halo.
Nancy.
Eh?
Ongea na mzee.
Hello. Hello?
Halo.
Ndio habari ya leo.
Salama. Kuna semaji, unaona umenipeleka Radio Jambo.
Ndio nimetaka nituongee tusuluhishe penye kuna makosa, unisamee, turudie tuendelee kuishi.
Okay. Wewe makosa. Wewe unajua nafaa kuongea mambo mengi.
But sasa makosa yangu sijajua makosa nilifanya ukanichapa juu ya watoto, hiyo ilikuwa imeisha. Juu ukikuja ulipata kama bado niko na hao watoto, lakini sijajua ulinichapa kwa nini.
Wakati mimi nilikuja nilikwambia, kwa hiyo maneno yalitokea tena tutengeneze maneno kwa maadili. Nikakusii, wewe ukakataa. Hii si makosa ilitokea hapo.
Sasa mimi sikusikia kama ulisema tuende tutengeneze maneno. Wewe unajua mimi nakuwa na shida ya masikio.
Okay, sawa. Nimesikia. Nimesikia.
Sasa umesikia, umemalizaje?
Hapa nilikuwa nimepanga niko nakuja, nitakuja jioni.
Sawa.
Nitakuja jioni. Nitakuja jioni mama.
Okay, Bwana Juma.
Yes.
Kwanza mbona umeenda mahali kuna kelele jamani? Songa mahali hakuna kelele. Unatuharibu masikio jamani tafadhali.
Unajua niko town.
Uko town?
Niko town, kelele, barabara inaundwa. Sasa wacha nitafute, wacha nisonge mbali kidogo.
Usikate simu lakini songa mbali kidogo tu.
Haya, sawa sawa, niko nasonga.
Ndio nimalize hii kesi yako vizuri. Kwa hivyo Bwana Juma.
Haya. Yes, Gidi.
Kwa hivyo unasema wewe hauna shida na mke wako, uko tayari kurudi nyumbani na muweze kuongea.
Mimi niko tayari kwa mbali tumetoka na yeye. Mbali sana. Tulianzia maisha chini. Hatukuwa na nyumba, hatukuwa hata na viti. Tukasaidiana wote, tukajenga nyumba, tukaweka kila kitu, watoto tukawapeleka shule. Sasa mimi sioni haja ati niachane ya maneno kidogo kidogo hii ni Gidi.
Okay, Nancy.
Mm.
Umeridhika kwamba mume wako amesema narudi nyumbani na hana shida na wewe na mtaweza kutatua hayo mengine ambayo yamebaki?
Sasa unajua kurudi si shida, na huwa ananipiga. Sasa aliambia mama hatanipiga tena, ndio nimetaka aseme mbele ya Wakenya wote kama atainipiga ama hapana. Juu ile siku ataniguza tu hivi na mimi nitaenda nikiendanga.
Utaenda utakanyaga kubwa kubwa. Haya, mwambie basi tafadhali.
Hello?
Halo.
Baba Fredi?
Yes.
Uliongea na mama ukamwambia hutainipiga. Sasa ndio nimetaka uongee mbele ya Wakenya wote kama hutainipiga tena. Jua tu mimi nitaenda nikiendanga, utaniua ama nitaenda nikiendanga.
Okay, nimesikia.
Sawa.
Sitarudia.
Mm.
Lakini pia nikija uelewe, nikikwambia kitu tuende tutengeneze maneno, lazima uwe unasikia. Si ati nikuje niongee baadaye ndio maneno ikiwa mabaya ndio tuanze kusolve maneno.
Okay, we Bwana Juma.
Umeona?
Yes.
Mke wako anataka useme waziwazi kwamba hautawahi kumpiga tena. Mwambie, my wife Nancy, I will never beat you again. Unacheka nini? What are you laughing? Ambie mke wako hutampiga tena. Hii mambo eh?
Haya sawa, acha nimwambie.
Mwambie.
Sitaimpiga tena. Mpaka
We Juma, Juma wacha mchezo. Juma, Juma wacha mchezo. Ongea na mke wako mwambie hautampiga tena.
Sitakupiga tena.
Sawa.
Sawa sawa. Najua unapenda kusikia Radio Jambo sana kila mara patanisho ndio mama kunipeleka leo patanisho.
Huyu Juma.
Sijakupeleka kwa ubaya, ni venye nilikuambia uongee na mama kama unataka nikusamee, na ukamwambia hutai nipiga tena. Ndio nimetaka uongee mbele ya Wakenya wote, hutai nipiga tena. Ndio ile siku yenye hata utanishika tu masikio, jua tu mimi kuisha nimeenda.
Wakenya wote wamesikia umesema hutaki kumpiga tena. Kwa hivyo siku ile Nancy ataamua kuondoka, usilaumu mtu yoyote bwana Juma.
Yes.
Umesikia?
Nimesikia Mr. Gidi.
Na marafiki wako wote najua wamesikia. Kwa hivyo wakisikia umepiga mke wako tena, watakumbusha shughuli hapa kwa Radio Jambo hutaki kumpiga tena.
Yes. Yeye ataniambia hivyo.
Haya, nafikiri kwamba tumemaliza hii patanisho. Ningependa Bwana Juma, hebu ambia Bi Nancy maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Okay, Baba Fredi. Kaa ukijua mimi nakupenda na sina mtu mwingine mwenye napenda bali ni wewe tu. Ni sawa.
Sawa.
Hiyo boma ni yako wewe na mimi, hiyo boma ni yetu. Wacha tulee watoto, tujue watoto watasomaje. Tutaki watoto wetu pia wateseke mbeleni.
Bwana Juma, sijasikia maneno matamu. Mwambie unampenda kama nini jamani, tafadhali. Unampenda kama nini?
Okay, unataka tu niseme hiyo Mr. Gidi?
Ambia mke wako vile unampenda, ambia mke wako vile unampenda tafadhali. Au kwepi hiyo.
Nampenda kama nyama choma, nyama ya mbuzi. Mimi nimekula.
Mwambie, usiniambie mimi unipendi, ambia mke wako tafadhali.
Mama Fredi, ninapenda kama nyama choma kabisa. Sawa.
Mama Fredi, umeridhika?
Nimeridhika.
Umefurahi? Amesema nakupenda kama nyama choma, hiyo ni sawa? Haya, wewe pia mwambie maneno ya mwisho basi tukimalizia. Mwambie tafadhali.
Bafredi?
Yes.
Mimi nakupenda pia.
Yes, asante. Nimeshukuru.
Haya. Asanteni sana. We Baba Fredi, fika nyumbani mapema, beba nyama kama inawezekana na zawadi kwa mke wako, na hayo mengine mmalizie kama bibi na bwana. Sawa?
Nimeshukuru sana Mr. Gidi kuongea na Radio Jambo.
Asanteni sana na muwe na siku njema.